2000 nimeoleka. Niko na watoto wanne. Kuanzia hapo ndoa yangu iko na shida. Hatuelewani na bwanangu. Na yeye anapenda nje sana.
Anapenda?
Anapenda wanawake sana. Lakini mimi nilifikia mahali nikasema simuulizi, ni bora tuishi na yeye. Wakafika mahali wakakosana na mamake, akaniambia tuende tuishi karibu town yenye iko karibu hapo Kibirigo. Tumekaa na yeye tangu watoto walikuwa, nilikuwa na watoto wawili hiyo wakati. Wa kwanza alikuwa standard 2 na mwingine alikuwa baby group. Sasa hiyo wakati tulikuwa tunasema nursery. Tangu hiyo siku tumeenda na hiyo shida, tumeenda na hiyo shida. Akaacha kanisa. Sasa msichana tulikuwa na wasichana wawili. Hiyo wakati akafika hiyo wakati tena akakuwa mbaya zaidi. Na mama narudi. Nikafika mahali nikasema sasa siami, wacha nikae na yeye, yeye aendelee na ndoa yake ya nje, pole nikae na yeye. Sasa tumekaa, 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 akapata tajiri mwingine, akampea kazi. Hiyo kazi amefanya yenyewe wako na pesa. Vile alipata pesa akaongeza wanawake pia. Sasa hatuelewani na yeye kabisa. Ilifika Monday, hiyo holiday, Madaraka Day, alienda anapenda kulala nje. Ndiye alienda Sunday akalala, akarudi Monday kitu kama saa 11 tu hivi. Kufika kwa nyumba nikaona kuna dalili ya kunichapa. Mimi nikatengeneza chakula, akaingia kwa kitanda, nikarudi kwa kiti. Kuna mtoto first born ako college, na huyu mtoto alikataa kumlipia fee. Sasa mimi ninajitahidi na biashara namlipia fee. On Saturday prayers day ilikuwa ya second born. Akaenda akamtoa shule, akamleta. Akamwambia mbona ulitoa mtoto shule na hajamaliza wiki mbili? Akaniambia mimi ndio nilimleta na mimi ndio nitamrudisha. Sasa vile ilifika tukamaliza prayers day. Vile tunaenda prayers day akabeba watoto ako na gari. Akaniacha na chakula.
Akafanya nini?
Alibeba watoto pekee.
Wangapi?
Watatu sasa. Niko na watoto wanne. Second born yako prayers form 4. Ilikuwa Saturday.
Anawapeleka wapi?
Sasa nawapeleka prayers day kwa shule. Akaniacha. Sasa mimi nikampiga, mbona umeniacha na nimetengeneza chakula? Akaniambia panda pikipiki. Mimi nikapanda.
Na yeye amepanda nini?
Yeye ako na gari, amebeba watoto.
Gari yako. Gari yako na yeye. Ameweka watoto ameenda.
Ameenda ameniacha hapo kwa barabara.
Anakwambia upande pikipiki.
Akaniambia panda pikipiki.
Ukafanya nini?
Mimi nikapanda, juu sikuwa na roho mbaya. Nile nilikuwa najivunia naenda prayers day. Juu acha wewe nipeleka prayers day ya watoto wote. Nikaenda.
Anaendanga peke yake.
Anaenda na peke yake na wanawake. Sasa hii shule ilikuwa karibu sasa.
Ukaamua unaenda.
Mimi nikaamua mtoto alinipigia simu akakuja akaniambia mami nitengeneze.
Wamama wanaoenda kwa prayers day ya watoto wako si wewe.
Mimi sio mimi.
Anapeleka wengine.
Anapeleka wengine, ananiambia
Wanaenda kusimamia watoto wako.
mimi sijui kujifarisa.
Na wewe ndio umezaa.
Na mimi ndio nimesaa. Ati mimi sina sura na sijui kujifarisa vizuri.
Haujui sura na hujui kuvaa.
Sasa ananiacha.
Ehe.
Hiyo siku vile mtoto alikuja akaniambia, mama usikose prayers yangu. Juu alienda kurepeat. Yeye alikuja last year na wanawake, sikupita. Ujaribu kuja prayers day.
Mtoto anakuambia mbona hukuja kwa prayers day yangu?
Alijua, wanajua yenyewe. Juu sasa wanaenda wanakuja end term, si wanaambiwa prayers day inakuwa siku fulani. Na ndiye mami utakuja hiyo wakati alikuwa anasoma Kakamega, nikamwambia nitafikaje? Juu hawezi ni pepa. Akaniambia sasa tufanye nini? Nikamwambia wacha kama akikuja yeye atakuombea.
Okay, ulienda huko.
Sasa nilikuja Nyakiore, Nyakiore iko karibu. Ndio nipanda na pikipiki, ilikuwa last year.
Ulipofika
Nilifika nikamuuliza, wapi kifunguo tuweke chakula ndani, niende kuona, niende niingie kwa kibanda. Akaniambia, wewe pepa chakula yako vile ulifanya nini? Vile ulikuja mpaka tumalize. Mimi nikaenda kando ya geti hapo nikasema huwezi pepa chakula kwenda kwa wanafunzi. Nikakaa hapo. Huyo msichana wangu mkubwa akakuja kama kitu saa 8 hivi. Akaniambia dadi alitoka kitambo Na ametuacha na huyu mdogo, mdogo ako 3 years. Sasa nimeona wacha nikutafute upe mtoto chakula. Kuambia sasa wewe kaa hapa muendelee kukula, niende kuhudumia yule asione sikukuja, cha msalamia. Mimi nikaenda hapo. Kufika hapo nikapata kumbe vile aliniacha alikuwa na mamake ndani. Na alikuwa anataka nijue.
Alikuwa na mwanamke.
Alikuwa na mamake sasa mzazi. Mimi nikaenda tukamaliza. Kurudi
Mamake alienda kwa shule.
yeye alipepo, kumbe alikuwa kwa gari yeye amepepo na mimi sijui. Na hakuniambia. Sasa si tukaenda tukakaa tukamaliza sherehe. Kuamka nikasema wacha nitoke au watoke, juu hakuwa anataka kunipepa. Nikaenda tu distance kidogo tu hivi, ndiye akanipa, wewe si upite hivi tuende. Awaambia hapana, wewe si ulikuja na gari na wenye ulipepa, mimi wacha nipaki tena nikuje na boda. Kaniambia wewe nitakupea sirapu saa hii. Gayana hakuna acha na ibu itaingia, nikaingia kwa gari.
Amekwambia atakupa nini?
Sirapu. Anapendanga tu hivi. Nikaingia kwa gari, kufika kwa nyumba kumbe ile vitendo alikuwa anataka kufanya, hiyo mtoto achwe hatuna usalama kwa nyumba. Ndiye akosa kuenda kuandika sijui mtihani. Kufika ndiye amelala siku mbili, akalala ya Saturday, Sunday akatoka, akurudi. Monday kurudi akarudi na serikali. Ile makaa nauza akaanza kurusha nje, vyenye na vitu nauza anarusa rusa nje, ati sitaki kodi nataka ndio napitia sijui nini. Mimi nikanyamaza. Ikifika Tuesday watoto vile walimaliza holiday, watoto wanaenda Tuesday wafunge. Huyu mdogo sasa hakuwa amefunga. Mimi hali yangu ya kawaida asubuhi ndio ametoka hivi, ninamwambia we leo mtoto anaenda kufunga, uko na pesa tuende kutoa report form. Kuongea hivi na hiyo masrapu akanichapa kwa watu. Mimi nikana sasa alirushia vitu nje, niko nyumbani.
Okay, sasa uko wapi? Nyumbani kwenu.
Mimi alirushia vitu nje, nikaenda nyumbani sasa, kwa nyumbani kwa sasa, mahali nimeoleka sasa.
Nyumbani kwa kina nani? Kwao. Kwa kina huyu mzee.
Sasa yeye amepaki town, tuko na nyumba huko.
Mko na nyumba huko. Na watoto umeacha wapi?
Watoto niko nao. Mtoto huyu wa pili mwenye ako secondary ako shule hajatoka. Huyu wa kwanza ndiye alimpiga, akampiga sio akampiga tega hapa, vile alimtoa shule.
Alipiga na mtoto.
Alikuwa anachapa mpaka huyu mdogo. Watu wa kumshika anasema anataka kutua. Ndio vile aliruhusu vitu akaniambia wewe rudi nyumbani.
Okay, tangu uende nyumbani hajaongea.
Tangu niende nyumbani sasa ndiye ameanza kunitishia. Ilifika jana usiku, jana usiku ya jana sasa ndiye akaanza kupigia madada zangu. Ati mweleze hivi vile nirusha vitu kutoka Kibirigo. Na leo pia nitakuja nifunge nyumba tena nimruse nje. Wakamwambia si unyamaze tukuje kusikia hiyo maneno. Kidogo hivi ikifika sijui saa 4 tena akawapigia simu ati mwambie majambazi wako nje ajaribu kujitetea. Mimi nikanyamaza nikamwambia wote kunipigia simu saa hii usiku.
Aya. Wacha nipokonye wale wanawake sura, alafu nikuwekee sura ya kupendeza.
Asante Pastor.
Yeyote aliyempata Yesu uko na sura ya kupendeza hata kama huna sura. Amen. Why do you love me? Na sina sura. Amen.
Amen.
Because Yesu amenipa sura ya kupendeza kiroho. Ninapokonya mipango wa kando sura na kuwekea sura, upendwe, upendwe, upendwe.
Amen. Amen. Amen.
Baada ya maombi nenda kwa nyumba yako na ufunge mdomo. Haya madhabahu yatakupigania vita.
Haya Pastor. Sasa na familia yake imefika inipende sasa. Nasema kwanza amekatalia mtoto mkubwa, nasema hataki kumuona kwa macho yake.
Okay, mtoto mkubwa huko zaa naye.
Huyu mtoto nilikuja na miezi 2 lakini sikuwa najua sasa kama niko na mimba.
Ndio nasema mtoto mkubwa hakuzaa na anajua hakumzaa.
Yeye anajua hivi lakini mimi nilijua tulikuwa na yeye, nilikuja na hiyo mimba.
Lakini ukweli unajua kwamba mimba ulikuja nayo. Sasa achia hapo, hiyo sio shida. Kuna watu walienda wakaoleka na watoto tayari na wakapendwa, si ndio? Na ndoa imepona.
Amen.
Kinachozaa hizo zote Ni kwa sababu kuna madhabahu fulani imekupokonya sura yako ya ndoa iliyopendwa mwanzo, imeweka talaka kwako.
Amen.
Ninatoa talaka, naregesha kwa mwenyewe, sura yako ya ndoa irudi na ndoa ipone.
Amen. Alafu mamake chana alikuja mchana ndiye akanitishia akaniambia ati raundi hii utatopoa.
Alikwambia
Ati raundi hii utatopoa.
mamake?
Eh.
Haina shida. Wao wanaongea na mdomo, mimi naongea na madhabahu. Na hata akiongea na madhabahu, ninaongea na haya altar.
Amen. Amen.
Wakati amebeba kwa gari anaenda kwa shule, si alijua umekataza yeye ako ndani.
Eh.
Sasa nia yake ni kwamba ukataliwe.
Eh.
Naomba akataliwe na wewe upendwe.
Amen.
Lakini nauliza wanaume, mke wako uliozaa na yeye watoto, inakuwaje unapenda watoto kuliko mama watoto? Hizi vifaranga unazobaki nazo zinaweza kanyagwa na bodaboda, na ile kuku uliyochinja hauna wa kuzaa tena. Don't love the product, love the producer. Product ikipotea ikioza, producer bado ataproduce more. Lakini mnazaa na wamama na mnachukua watoto, inakuwaje unakataa mamake mtoto, una introduce mtoto na mwanaume mwingine? Wewe uko na akili kweli? Hizi mpango wa kando zenu hizi mtamaliza vibaya. Mke wako wa kwanza ndiye atakuzika siku moja ukifa. Hawa wote wanakukula, wanaenda, wanaitwa caretaker, wanaendanga kwenda. Lakini mke wa kwanza ndiye atakuzika. Hata upate wazuri kama wa 10, wote wanakula. Usipokuwa na pesa na chakula, wataenda. Usipokuwa na sura ya kupendeza, wataenda. Mke wa kwanza hata ukizeeka ndio wako. That is why mume akifa anapelekwa nyuma ya nyumba ya mama wa kwanza. Kwa nini wa pili hamchukui? Ni caretaker, sio mwenyewe. Hata kijiji kinajua huyu ni caretaker, si mwenyewe. Ndugu yetu tunazika kwa mke wake mkubwa.
Sasa pastor.
Wakati umeshikwa uko ndani ya cell, mpango wa kando, caretaker anaweza akauza vitu vyote kwa nyumba. Kushikwa kwako sio gharama kwake, ni kupata mwanya wa kuuza vitu na kuchomoka. I tell you the truth. Wakati unaugua uko kwa hospitali, yule atakaa karibu na wewe usiku na mchana sana. Kwa ukweli ni mke wa kwanza. Mpango wa kando atapata nafasi ya kupiga hesabu ya kuoleka kwingine. Subiri, utaona haya maneno yangu utakumbuka siku moja. Kuna watu hawana gharama. Wanasema kila siku nikipeana pasta mwingine hii madhabahu, anaweza kazini hapa, because madhabahu haya yakifilisika, pasta mwingine atamuona, atamchukua na ataitwa pasta huko tena. Na mimi nitaenda wapi? Hapa Kisii, Kenya hii, kila moja ananiona kwa runinga, kila moja ananijua kwa TikTok na YouTube. Nitaenda nikae chini ya pasta gani nikizini hapa? Lakini mwanangu yeyote ambaye namlea anaweza kazini ama amekosea, si ndio? Lakini anaweza toka hapa bila bye, bila hata kuniambia goodbye baba. Na kula alikoenda, hata kama ni mchezaji wa keyboard, anapendwa na anakaa. Hasara juu ya tajiri, hasara juu ya mwenyewe. Mamangu, naomba bwanako akosane na wao wanawake, wapigane na wakosane na wachapane, arudi kwako kwa nyumba
Amen. Amen. Amen, Pastor.
na kubandikia sura ya nyota.
Amen, Pastor.
Haya machozi unayotoa, wapango wa kando pia watoe usiku wa leo.
Asante, Pastor.
Vile unavyosikia watu wanashuhudia ndoa yangu imepona, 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 Yako iko karibu.
Amen.
Utashuhudia ukicheka.
Amen.
Utashuhudia ukicheka.
Amen, Pastor.
Niko na wewe hapa.
Asante.
Naomba nione mimi sichezi.
Pastor,
Nitatuma vita katikati yao, watapigana vibaya.
aniombee na watoto.
Na atakupenda hata kama hataki.
Amen. Na watoto pia niwaombee. Sasa anasema hataki kuona mtoto yeyote.
Haina shida. Haya maombi tunafanya hapa, atawapenda na atakupenda.
Amen, Pastor.